Usisahau kusubscribe, like na comment.
Online. Samunko, that's my good name as I told you. Tarehe 25 Agosti ni siku ambayo itaacha alama kwenye maisha ya mmiliki wa hoteli ya Golden Valley na ambaye leo niko naye hapa. Mambo vipi kaka?
Salama, vipi hali?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Una furaha sana?
Na furaha sana kufikia malengo yangu.
Sawa sawa. Kwanza umependeza sana.
Asante.
Unadhani umependeza kwa sababu labda leo ni siku ambayo ni muhimu sana kwako?
Kweli kabisa ni muhimu kwangu.
Sawa sawa. Wapenzi wa watazamaji wa Geita TV Online ambao wanafuatilia matangazo hayo moja kwa moja, wako nyumbani wanajiandaa kuja kuungana na wewe kumshukuru Mungu kwa tukio hili muhimu. Ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuwaambia?
Ninacho ndio.
Wakaribie.
Habari za saizi?
Salama.
Salama kabisa, nashukuru kwa salama. Ndio.
Una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda kuhusiana na huduma ambazo ziko hapa? Unawahakikishia usalama wao, unawahakikishia kupata huduma zote ambazo wanazihitaji?
Kuna huduma nzuri sana. Kwanza kuna huduma ya malazi, pili kuna huduma ya chakula, vinywaji na wahudumu wenye nidhamu, wenye kupenda wateja, pia na usalama wao na magari yao na mali zao zote. Kweli.
Mimi ninavyojua kila mtu nafahamu kila mtu ana ndoto na ana malengo. Sasa wewe umefanikiwa kufikia malengo yako. Unadhani ni mtu gani au ni Mungu au ni nguvu zako mwenyewe zimeweza kukusaidia kufikia malengo yako?
Hapana. Cha kwanza kabisa nilimuomba Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu nikawa na ndoto ya kujenga nyumba hii au eneo hili. Lakini kwa uwezo wangu nikamkabidhi Mwenyezi Mungu. Uwezo wangu tu siwezi mimi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo nashukuru kwa sababu nilimuomba Mwenyezi Mungu na nashukuru nimefikia malengo yangu. Ndio.
Kuna vijana wanahangaika mtaani, wanatafuta pesa, wana malengo, hawafikii malengo yao. Wewe leo umeweza kufikia malengo na ni mmoja kati ya watu ambao umewa-inspire. Wale vijana wangeweza kukata tamaa, wewe unaweza kuwaambia nini?
Na waomba wasikate tamaa na waendelee kumuomba Mwenyezi
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante.